Endelea.
Mheshimiwa, kama wamesha file information, manake ni kwamba hakuna sababu ya kusoma uamuzi kama alivyosema wakili mkuu wa serikali. Nilianza na hiyo hoja yangu kwa sababu it goes without saying kwamba kama mmetekeleza finally baada ya miezi 4 mmetekeleza kile ambacho nimekidai tangu siku ya kwanza, hakuna sababu ya kusumbuana tena. Mahakama yako tukufu Mheshimiwa itupe maelekezo. Kama faili limekuja kutoka Mahakama Kuu, tuendelee. Mimi niko tayari.
Okay. Ya, kwa kama mnavyofahamu kwamba mahakama sasa hivi iko kiteknolojia. Mara tu information inapofailiwa Mahakama Kuu, itakapopokelewa na naibu msajili Mahakama Kuu, immediately pia inaingia katika jalada la mahakama ya subordinate court. Sawa sawa. Kwa hiyo walipoisajili mimi huku niliipata. Kwa hiyo ninaiona information hapa kwenye faili langu. Kwa hiyo hiyo information mlipoisajili Mahakama Kuu, baada ya msajili Mahakama Kuu kukamilisha utaratibu, mimi hapa nimeipata. Kwa hiyo ipo hapa. Hiyo moja. Pili, kwa kuwa tayari information imekwisha somwa, imekwisha letwa, hakuna sababu ya kuendelea na kutoa uamuzi mdogo. Kwa hiyo ule uamuzi umekwisha kuwa taken over by event. Sina sababu ya kuendelea kusoma. Kwa hivyo tutaendelea kwa hatua nyingine. Information ninaiona hapa.
Asante Mheshimiwa.
Okay. Jamhuri,
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tunashukuru kwa taarifa hiyo na mahakama ambavyo imedevelop kwamba tukifaili tu moja kwa moja kijalada kinashushwa au kinaonekana mbele ya mahakama yako tukufu. Lakini Mheshimiwa, kwa mujibu wa kifungu cha 263 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai, yani CPR, pia
subiri kwanza. Mshtakiwa, kesi yako ya Mahakama Kuu ni criminal session number 19605 ya mwaka 2025.
Naam. Umesha rekodi Mheshimiwa.
Okay, endelea.
Mheshimiwa, kifungu hiki kinaelekeza sasa baada ya mahakama yako tukufu kupokea information, basi ita cause copy ya information na notice ya trial kwa mshtakiwa ambazo zilikuwa provided under subsection 7 of section 262. Hiyo moja. Nadhani hicho tu. Lakini pili, Mheshimiwa, ukiisoma hati yetu ya mashtaka au information au taarifa ya mashtaka tuliyopeleka Mahakama Kuu imeambatana au tuliambatisha maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yalikuwa ni maamuzi ya maombi namba 17059 ya 2025, mwaka 2025, ambapo ilikuwa ni mkurugenzi wa mashtaka dhidi ya Tundu Antipas Lissu. Maombi haya yalitolewa na Jaji Mtembwa tarehe 4 mwezi wa 8 2025. Na kirahisi tu Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, maombi haya yalikuwa yana nia ya kulinda mashahidi ambao sio uniformed officers.
yani wale mashahidi raia, ili kutengeneza mazingira au kuwapa nafasi ya kuweza kutoa ushahidi bila kuathiriwa na vitisho ambavyo walikuwa wanavipokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, maamuzi haya au nakala ya maamuzi haya tuliambatisha kwenye maombi yetu, nadhani nayo pia yanajionyesha kwenye jalada la mahakama yako. Lakini pia maamuzi haya, Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, yapo kwenye kurasa wa kiofisi wa mahakama, yani tanzili. Na Mahakama Kuu baada ya kuwa imeyasikiliza maombi ya Jamhuri iliruhusu sasa kuwalinda wa mashahidi kwa namna ambayo ilielekeza. Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, naomba niirejeshe mahakama yako kwenye uamuzi huo, kwa maana huo uamuzi niliotaja, ile ruling ya Mahakama Kuu hiyo kwenye 17/059/25. Oda zake ziko sita Mheshimiwa, ziko mwisho pale, ziko sita. Lakini specifically nisichukue muda wako mwingi Mheshimiwa Hakimu, naomba nikurejeshe kwenye oda ya 4. Mahakama Kuu kwa busara zake na kutaka kuona kwamba hawa watu hawapati, amini wale mashahidi huru, mashahidi raia hawapati vitisho vyovyote kabla au baada ya kutoa ushahidi, ikasema wakati wa komito au trial hakutakuwa na chapisho lolote la nyaraka yoyote au ushahidi mwingine wowote utakaopelekea utambuzi wa mashahidi ambao ni raia unless kuwe na prior leave, kuwe kuna ruhusa kabla ya Mahakama Kuu, neno lililotumika pale of the court ya Mahakama Kuu. Mheshimiwa, msingi wa kuyasema haya ni kwamba shauri hili linaendeshwa, shauri iliyoko mbele yako Mheshimiwa, linaendeshwa na kurushwa moja kwa moja dunia nzima.